Ambayo inastahili mimi nipokee, na sasa napokea katika jina la Yesu. Naleta maombi yangu msalabani kwako niweze kupokea. Sasa ukiwa umefunga macho, nikupe tahadhari moja. Kama umeinua bahasha, inaonekana kuna jambo ambalo unataka Mungu atende hiyo siku ya Jumanne ya pili kutoka hii ya kesho kutwa. Kwa hiyo hebu mwambie Mungu unahitaji nini. Wakati mimi nitaendelea kuomba, Nazareti akiendelea kuomba, hebu tamka nini unataka na kwa sauti yako. Usiombe kwa hofu. Ukiweka hofu katika hilo hautajibiwa. Na usikwepe sadaka. Ukikwepa, inawezekana hiyo ndio inaweza kukuinua katika hicho ambacho unataka kifanyike. Nyanyua mikono yako juu, iweke juu kabisa na usishushe mpaka nikwambie shusha. Sasa ninapokuambia omba, hebu toa sauti yako. Mungu amekupa sauti. Kuna watu wako hospitalini kwa sasa hivi ndio wana hamu ya kuja katika hii madhabahu, lakini wakiwa wazima hawataki hata kusikia hilo neno la Mungu. Kwa sasa ndio wanasema, Mungu kiniponya nitaenda kusali kwenye huduma yako. Mungu nifungue katika hichi kifungo. Naomba mhudumu mmoja, kuna watoto wakorofi, hasa huyo mtoto wa Daia, na unaona anapofanya. Bwana asifiwe. Mungu ameazimia kuwabariki vya kutosha. Yaani mpokee vitu mpaka wenyewe mfurahi katika maungo yenu. Lakini nikiwapima kiroho, amko kiroho, mmetanguliza shida zaidi mbele. Hebu sasa hivi mwambie Mungu nakuhitaji wewe, alafu ukanitendee. Yule mwenzangu ambaye namchukia, Mungu naomba umtoe kwenye moyo wangu niweze kupokea. Maana haiwezekani umejaza chuki kwenye moyo alafu unataka Mungu akujibie. Hawezi kukujibia mpaka umuondoe huyo Dani uliomweka kwenye moyo wako. Sasa Dani hana sababu ya kukaa kwenye moyo wako. Kwenye moyo wako unatakiwa vikae vitu vizuri. Bwana asifiwe. Unasikia Bwana asifiwe akae kwenye moyo, neema ikae kwenye moyo, lakini sio Dani wala Grace akae kwenye moyo wako. Funga huo ukurasa. Bwana Yesu asifiwe. Nyanyua mikono yako. Wingu liko tayari kwa ajili ya kukusikiliza wewe. Kabla sijakuruhusu, ngoja niombe kwanza. Baba, katika jina la Yesu, Mathayo 18:18 inasema lolote lililofungwa duniani litakuwa limefungwa na mbinguni. Ninafunga adui wa aina yote ambaye anawafuatilia watu hawa siku hii ya leo kwa kupokea baraka zao na hizo shuhuda. Mathayo inasema lolote lililofunguliwa duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni. Baba, natamka sasa mbingu ikapate kufunguka kwa ajili ya maombi yao na baraka zao pia. Malaika Mikaeli, shuka sasa, tamalaki eneo kwa ajili ya Bwana katika jina la Yesu. 1, 2, 3, peleka maombi yako sasa, mahitaji yako kwa sauti yako. Mpazie Bwana sauti aweze kukujibu. Mpazie sauti. Nazareth, njoo. Pazie Bwana sauti.
Mungu wetu, tunalishukuru jina lako. Asante Mungu kwa matendo yako makuu ambayo Bwana unazidi kuwaonekania watoto wa mahali hapa. Tunakushukuru Mungu, hakika neno lako ukisema ni timilifu. Mwaka jana mtumishi wako alizungumza ya kwamba mwaka huu ambao hawana nyumba wataenda kupokea nyumba. Leo Bwana tumesikia shuhuda, yuko ambao aliyopata nyumba na mwingine aliyekuwa na gari la kwanza atapata na gari la pili. Leo Bwana tumesikia. Hakika Mungu tumeamini ya kwamba ukisema umesema na hakuna atakayeweza kuzuia. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa udhihirisho wako. Bwana, tunaliinua jina lako na kulitukuza jina lako, maana umekuwa mwema kwa hao, utakuwa na mwema kwetu. Asante Bwana kwa sababu unaenda kumpa kila mmoja hatua nyingine zaidi.
Mungu ni nani aliye kama wewe? Mahali hapa tunasema ni wewe umetukuka, ni wewe uliyefanya. Bwana, mioyo yetu inashuka na kuinama ili wewe ukapate kujitwalia utukufu. Maana Bwana, yale mawazo uliyotuwazia leo Bwana tunaona unaenda kuyakamilisha. Mtu wa Mungu, mshukuru Mungu. Katika shukrani Mungu anashuka. Mtu wa Mungu, mshukuru Mungu, maana kule kumshukuru Mungu ni roho ya sifa. Unapompa Mungu sifa, Mungu anashuka na kiti chake cha enzi. Usimumunye mtu wa Mungu mdomo kama vile huna kitu cha kusema. Hebu mwambie Mungu neno. Mwambie Mungu neno. Fungua kinywa mtu wa Mungu. Fungua kinywa mtu wa Mungu, sema Mungu leo yuko mahali hapa, anataka kusikia. Maana tumeona jinsi Bwana alivyoyatenda, na leo Bwana anaenda kuyatenda, na wengine wamekwisha kutendewa, ila wanataka kusubiri kile ambacho Mungu amefanya kikamilike. Leo wewe ambao mambo yako hayajakamilika, Bwana anaenda kuyakamilisha. Mungu anaenda kukamilisha muujiza wako mtu wa Mungu. Mungu anaenda kukamilisha miujiza yako. Na leo tumeambiwa kwamba yuko atakayetokea atajengewa ghorofa. Amini ya kwamba ni wewe, maana tumeambiwa kwamba ni mtu ambaye usiyemzania. Basi jione ya kwamba ni wewe. Ni wewe mtu wa Mungu. Mungu anataka leo kumleta mtu kwa ajili ya kukujengea ghorofa. Mungu anataka leo akuletee mtu kwa ajili ya kununulia gari. Kwa nini tunasema hivyo? Bwana alisema atawapiga wale mataifa saba yenye nguvu, then atakukalisha wewe mahali pale. Akasema, tazama, tutakupa nyumba nzuri ambayo utaishi, haujaijenga yeye. Mungu ni mwaminifu. Leo Mungu anaenda kukupa nyumba ambayo hautaijenga wewe, bali yuko atakayeinuliwa kwa ajili ya kukujengea nyumba. Usikate tamaa mtu wa Mungu. Usione ya kwamba wewe hufai. Usione ya kwamba ushuhuda huo ni mtu wa Mungu mwingine. Hebu ona ushuhuda ni wa kwako mtu wa Mungu. Ona hicho ambacho Bwana amesema, nitakupa nyumba nzuri usiyoijenga yeye. Hujaijenga wewe, lakini Mungu amesema amekupa. Na ukumbuke ya kwamba Mungu si mwanadamu hata akasema uongo. Mungu si mtu hata akadanganya. Amesema yeye ni neno, na neno ni Mungu, na neno lake li hai, neno lake linauisha. Kwa nini ukate tamaa? Kwa nini ukate tamaa? Kwa nini uone ya kwamba nyumba nzuri sio haki yako? Kwa nini uone gari nzuri sio haki yako? Kwa nini uone mavazi mazuri sio haki yako? Je, Mungu wako ni mwongo? Mungu wako ni mwongo, mtu wa Mungu. Kwa nini ukae katika hali ya kufadhaika? Kwa nini moyo wako uiname? Ni hali unayepitia inakusababisha uone Mungu wako ni mwongo. Leo mkatae huyo shetani anayekutafsiria neno la Mungu kinyume na mapenzi yake. Mwambie kumiliki nyumba nzuri ni haki yangu. Haijalishi unafanya kazi au hufanyi kazi, lakini ikifika majira ya Mungu, Mungu akijua ya kwamba katika hiyo kazi ndio utapata nyumba, basi Mungu ataachilia huo mlango wa kupata kazi. Kinachotakiwa ni wewe kufungua kinywa na moyo wako kumwelekezea Bwana. Wakati umeshindwa, mwambie Bwana nisaidie. Bwana, nipelekee msaada toka patakatifu. Ita msaada wa Mungu toka patakatifu pa Bwana. Bwana yuko tayari kukusaidia mtu wa Mungu. Bwana yuko tayari kukutoa hapo ulipokuwepo. Bwana anataka kujaza wingi wa neema. Bwana anataka uwe mtu wa kumiliki vitu vya thamani, lakini atakayesababisha ni wewe mtu wa Mungu. Fungua kinywa mtu wa Mungu, usimumunye mdomo, usimumunye mdomo. Bwana anasema unataka nini? Amesema paza sauti yako kama mwanamke mwenye utungu anayetaka kuzaa. Je, umefikia utungu wa mtu wa Mungu au unachukulia hali ya kikawaida? Acha mazoea mtu wa Mungu. Acha kuona kila jambo ni kikawaida kawaida. Toka katika hali ya kawaida, toka katika hali ya mazoea, toka. Mkatae huyo shetani, mwambie shetani, achilia kinywa changu na ufahamu wangu, usinifundishe yaliyo manyonge yako. Fungua kinywa mtu wa Mungu. Acha kujibembeleza, acha kujibembeleza. Shetani Anakuonyesha huku akuangamize, akumeze. Je, utamshindaje huyo shetani? Kwa maneno ya kinywa chako, maneno yakitoka yenye nguvu, maneno yakitoka yenye mamlaka, shetani atakuachia, shetani ataachia kilichokuwa chako. Mpige shetani teke, mtu wa Mungu. Mwambie shetani yatosha, yatosha kuishi maisha ya kujihurumia. Wewe unapojihurumia ndio shetani anazidi kupata nafasi. Wakati mwingine unaona biashara yako haiendi, umekaa tu unasema hili ni kusudi la Mungu. No, kusudi la Mungu haliwezi kukupa kile kitu cha kukubariki kikasinyaa. Sio kusudi la Mungu, sio kusudi la Mungu biashara yako kujawa na nzi. Sio kusudi la Mungu biashara yako kukimbiwa na watu. Mtu anakupita wewe anaenda sehemu nyingine. Hilo sio kusudi la Mungu. Sio kusudi la Mungu, mtu wa Mungu. Mungu anataka kukuletea baraka ambao kila jirani yako akikutazama anasema huyu mtu anafanya biashara kwa kutumia nguvu gani? Lakini atakayesababisha mshangao huo ni wewe, kumpa Mungu nafasi kwenye moyo wako, biashara yako, kumpa Mungu nafasi katika kila unachokifanya. Mtu wa Mungu, si nyakati za kutulia, si nyakati za kutulia. Taabisha nafsi, taabisha nafsi, mtu wa Mungu. Taabisha nafsi, mtu wa Mungu. Roho ina uhai, roho inauisha, lakini mwili ni wa mapooza. Taabisha mwili, taabisha nafsi. Mwambie, nafsi yangu, ni wakati wa kuchomoka,